Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko kwenye mwezi mtukufu kwa pande zote mbili, ni kipindi cha mfungo. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe neema na baraka na siri za mwezi huu, atufungulie futuhul arifin, atuzidishie elimu, atuongezee ufahamu. Kuna dua ambayo aliomba Nabii Musa wakati ametumwa kwenda kwa Firauni, akasema: Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mola wangu nikunjulie kifua changu, nipe utulivu na ujasiri, nifanyie wepesi jambo langu na uniondolee kifundo katika ulimi wangu ili waweze kuelewa maneno yangu. Kwenye Biblia kuna something similar, kuna kitu ambacho kimefanana. Baada ya kuelekezwa kwa Firaun au Farao, Musa akasema kwenye Exodus 4:10, Then Moses said to the Lord, O my Lord, I am not eloquent, neither before nor since you have spoken to your servant, but I am slow of speech and slow of tongue. Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji hodari, wala tangu hapo zamani, wala tangu uliposema na mtumishi wako, maana mimi ni mzito wa kusema, mzito wa ulimi. Kwa hiyo ile rabbi shrah li sadri, Mungu nifanyie wepesi, nitanulie kifua changu, wayasir li amri, na unifanyie wepesi kwenye jambo langu hili ambalo ndo alilotumwa, wahlul uqdatan min lisani, na ufungue hili fundo katika ulimi wangu, ili huenda wakaelewa ujumbe wangu au maneno yangu. Kwa hiyo ndo naanza kwa hayo. Ambao wana fuse hivi vitu sio vigeni, kwa sababu tumekuwa tunavipitia tofauti tofauti. Tukaongelea kwamba kuna layers tofauti tofauti ya kinachoendelea duniani na secret societies, iwe ni Illuminati, iwe ni Freemason, iwe ni Cabal na kwingineko. Kwenye Digital ID niliongelea pamoja na symbolism na numbers zile 666. Kwenye kifo cha Charlie Kirk nikaongelea numbers pamoja na 47. Sasa nataka tuviangalie hivi vita kwa mtazamo wa numbers, au huu ni ulimwengu unajulikana kama ulimwengu wa talasimu, au inajulikana kama geometria. Unajua kuna ulimwengu wa herufi, alafu kuna ulimwengu wa numbers, tarakimu, wengine wanaziita talasimu na vitu kama hivyo. Sasa nataka tuangalie, na hichi ni kitu ambacho kinatumika sana na secret societies, occult, watu ambao kwa kufupi ili uelewe ni watu ambao wanaabudu mashetani na uchawi na majini na vitu kama hivyo. Hizi taarifa zipo kwenye mitandao. Nishasema kuna open source. Mimi huwa nazikusanya nazileta kwako kwa wepesi. Ukitaka kwenda kwa watu ambao wamebobea zaidi ya DJSMA, katafute, wapo. Kuna mtu kama Dimitri Legrand na wengineo, nenda kawafuatilie. Na kuna vitabu ambavyo nitakutajia hapo, uende ukavisome. Sasa tuingie kwenye ulimwengu wa talasimu, ulimwengu wa geometria, ulimwengu wa numbers. Shahidi Khamenei ametangulia mbele ya muumba wake, kwa maana ya kwamba ameuawa, na kuna makala naandaa kuhusu Khamenei. Nani anakumbuka kwenye uchambuzi wangu wa kilichotokea na kufanana na kifo cha Charlie Kirk? Niliongelea symbolism, alama, na ile namba 47 iliyokuwa imeandikwa kwenye kofia za Charlie Kirk.
For 47 years.
Sasa namba 47 kwa Freemasons inamaanisha ujenzi mpya, ambapo kwa sasa hivi tunaingia kwenye hekalo la kidijitali. Nani ambaye ameangalia makala yangu ya Digital ID? Kama umeangalia itakuwezesha sana kujoin dots ya haya ninayoongelea. Kama hujaangalia, nenda katafute yako ya YouTube channel ya DJSMA255, utakuta Digital ID. Sasa to join dots, Trump ni rais wa 47 wa Marekani. Kwenye geometria, Trump, ukiingiza neno Trump inamaanisha 47. Nishasema na ninarudia, hawa viongozi wote wanawekwa. Bado naamini kwamba Trump aliingia kwa mchakato wa kawaida wa kampeni kwenye urais. Anyway, Iran imetimiza miaka 47 tangia mapinduzi. Tangia Khomeini alipofanya mapinduzi, the Islamic Revolution, mpaka sasa hivi ni miaka 47 kwa Iran. CIA iliundwa mwaka 1947. Kwenye talasimu au geometria, 47 hutumika kutengeneza na kucontrol chaos, mtafaruku, vurugu. Sasa hivi tunaingia kwenye shift, tunahama kwenda kwenye technocrats age control, zama za teknolojia kucontrol vitu. Naomba nikuulize kwa sasa hivi unadhani nani wenye nguvu? Nikutajie tu baadhi ya majina afu niambie. Bill Gates, Elon Musk, Peter Thiel, Larry Ellison, Jeff Bezos. Wachache nimekutajia. Naomba nitajie wengine ambao wako kwenye teknolojia. Wote wana kitu gani in common? Kitu gani ambacho kinawaunganisha hawa? Wote hawa ni technocrats, ni watu wa teknolojia, na wote hawa wanahusika kwenye AI. Nenda kwenye Digital ID, makala yangu ambayo nimetoa itakusaidia kujoin dots. Na nikasema Gen Z wanatumika kututoa kwenye mfumo wa sasa hivi ambao ni wa kizamani, ambao ni demokrasia, mfumo wa UN, etc, kuingia kwenye digital age, mfumo wezeshi wa Dajjal. Nikasema ili taifa liwe tawala inabidi liwe lina vitu kadhaa. Miongoni mwao cha kwanza inabidi iwe na sarafu ambayo ndo tawala duniani. Sasa nikasema Pax Judea ambayo ndo inakuja na kinachoendelea sasa hivi ni kuiandaa kuja kuwa taifa dominant duniani, yenyewe itatumia digital currency, sarafu ya kielektronic. The Great Reset imefika. Mfumo wa zamani unaondolewa mbele ya macho yetu, tunaona tunaletewa mpya ambao ni digital. Mnaletewa chanjo mpya ambazo zinahitaji digital vaccine, ambazo zinahitaji digital ID ya vaccine. Jamani, nishaongelea sana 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 kuhusu chanjo.
Now, the world today has 6.8 billion people. That's headed up to about 9 billion. Now, if we do a really great job on new vaccines, healthcare, reproductive health services, we could lower that by perhaps 10 or 15%. New vaccines, healthcare, reproductive health services, we could lower that by perhaps 10 or 15%.
Ambaye bado hajasikia au haelewi akaenda kuchoma chanjo zozote zinazokuja, mimi nimetimiza wajibu wangu. Na ili kuhama kutoka kwenye mfumo wa zamani kwenda mfumo mpya, lazima kuna kafara ambazo zinatakiwa zitolewe. Tumeona kwenye mafaili ya Epstein jinsi damu inavyomwagwa sana mule ndani, kafara za watoto. Tumeona watu wanakunywa damu, watoto wadogo wanachofanyiwa na vitu kama hivyo. Gaza tumeona watoto wanavyouawa kwa wingi. Katika sehemu za mwanzo kabisa za kushambuliwa Iran ni shule ya watoto ambayo watoto zaidi ya 80 walitolewa kafara. Kafara ni sehemu ya muhimu sana katika kushift kutoka kwenye mfumo mmoja kwenda mwingine, kama vile kilichotokea 9/11. Februari tarehe 28 mwaka 2026 inaangukia siku ya 11, ambapo ni tarehe 9 ya mwezi wa Ramadhani, 9/11. Trump alitoa hotuba yake mbele ya bunge la 119. Hizi namba zina umuhimu, sio bahati mbaya. Trump aliongea kuanzia saa 3 na dakika 11 ambayo ni 9:11 PM ET. Trump aliongea kwa lisali moja na dakika 47. Sasa nakwambia hivi, ile ambayo anaiita Peace Council yake, Hiyo sasa ndo the new world order inatengenezwa mbele ya macho yetu. Lakini kwa vile hawa wanatumia hadaa, wana njia ya kuficha ficha mambo huku wakiyadhihirisha, baadhi ya watu bado wanaamini ni Peace Council, ambapo New World Order hii ambayo inatakiwa iwe ni ya One World Government, the Great Reset, serikali yake mpya ni AI. Hivi mnadhani tu mlipuko wa AI kila kona ni bahati mbaya? Simu zina AI, laptop zina AI, Samsung sasa hivi wamewekeza sana kwenye AI, iPhone nao wamewekeza kwenye Apple Intelligence yao, Mac same thing, kuna AI yao, Windows zina Copilot, na kila kitu chetu ambacho tunakitumia sisi personally kina AI na kina chip za AI na zina neural chip. Unajua kwa sababu gani? Hizi zimewekwa ili kuwasoma binadamu, kuweza kuwajua nje ndani, jinsi wanavyofikiria, jinsi wanavyofanya kazi, their thought process na kila kitu, ili hizi AI ziweze kumreplace binadamu kupitia nini? Kupitia marobots. Wanafuse wanafahamu nilishatoa ajenda ya depopulation, ajenda hatari ya kupunguza watu duniani. Kwa hiyo ili upunguze watu duniani inabidi uwe na mfumo mbadala, kwa sababu unahitaji manpower. Watu wasichokijua kilichosababisha slave trade iishe au utumwa wa kibiashara sio kwamba waliamka wakaona kwamba haifai, ni kwamba kipindi kile walikuwa wanaingia kwenye industrial revolution, mabadiliko ya kiuchumi, wakahitaji manpower. Ndio maana Uingereza wakazima na kupiga vita utumwa. Sio kwamba walipenda wameamka, no, ili wapate manpower kwa sababu ya kuempower the industrial revolution. Sasa imefikia kipindi hawahitaji tena manpower, wana AI, wana robots. Kwa hiyo watapunguza watu duniani kupitia chanjo, kupitia chakula, kupitia vipodozi, na ndo maana wanataka kucontrol chakula chetu kupitia mbegu, GMO, kupitia mbolea ambazo wanatuletea zina sumu, zinaua ardhi yetu especially Afrika, kupitia pesticides, viatilifu ambavyo vina madhara vinabakia mpaka kwetu sisi, ambazo ni forever chemicals. Haya yote nishaongelea, yapo kwenye Fuse.
The robots are here. The robots are here. The robots are here.
Huyu anayesema haya ni Melania Trump, mke wa Trump. Robot zimewasili. Trump ambaye ni rais wa 47, na ukiweka hayo maneno Trump inajumlisha 47, alizaliwa kwenye full moon ya blood moon. Nyie ambao mnapenda kwenye parties za full moon, mnaenda kuwasha moto, mnafanya ibada na kafara za kishetani bila nyinyi kujua. Sasa nilikwambia nitakuwekea baadhi ya vitabu uende ukasome. Nenda kasome kitabu cha Aleister Crowley. Huyu Aleister Crowley ni mmoja wa maabudu mashetani ambao ni wabobezi wa zama hizi. Ana kitabu ambacho kinaitwa Moonchild, mtoto aliyetumwa kuleta maafa na majanga, mtoto wa mwezi. Hivi vita ni vya kiimani, ni vya kidini. Bado najua mpaka leo hii kuna watu ambao wanaamini kwamba hivi vita ni kwa sababu Iran anatengeneza nuclear. Viongozi wa Marekani na Zayoni wanawaambia wanajeshi wao kwamba hivi vita ni vya kiimani na kwamba Trump amechaguliwa na Yesu kwa sababu ya kuwasha moto utakaoleta Armageddon ili kumfanya Yesu arudi o Masihi arudi. Sasa hapa ndo sehemu ambayo watu wanashindwa kuelewa. Masihi wa Wayahudi sio Masihi wa Wakristo wala Waislamu. Masihi wa Wakristo na Waislamu, kwa Wakristo ni Yesu, Yoshua, kwa Waislamu ni Nabii Isa, ambayo wote ndo mmoja, yani kwa lugha ya Kiswahili tunamuita Yesu. Lakini Wayahudi kwa imani yao Nabii Isa au Yoshua yuko motoni, anachomwa moto kwenye chungu chenye kinyesi. Kwa hiyo imekaa kidini, lakini nyuma yake kuna mpasuko. Kwa hiyo naomba muangalie jinsi inavyokuwa framed. Yaani hii inakuwa framed as a crusade, kama vita vya kidini. Join the dots. Na kuwekea huyu hapa Rabai, msikilize alafu mwenyewe utafanya maamuzi yako wewe mwenyewe.
6.5 billion people are idol worshippers that according to the Torah do not have the right to live. Idol worshipper goy, it's death penalty. The Jews are in charge of the world. Science, financial, politics, behind the presidents. Even now, all the campaign of Donald Trump is his son-in-law, the Jew, Kushner. The United States made a decision against Israel. Few days later, New Orleans was all flooded. This Charlie Kirk, even though he was good to the Jews, good to Israel, he affected the life of millions of people to be faithful Christians, which is a cult of idol worshippers. Now the Jews gonna run away from America. Within a year or two or five, we'll all have to run away from here. Once we will leave this place, Hashem will bury America. That's what's gonna happen.
Mashambulizi ya Iran ambayo yamefanywa na rais wa Marekani ambaye ni wa 47, na Iran wanaadhimisha miaka 47 tangia mapinduzi yao, yametokea siku tatu kabla ya full moon, na full moon hiyo ni full moon ambayo ni blood moon ambayo inatokea saa 9 na dakika 33 AM, ambayo kwa Kiingereza ni 3:33 AM, ambayo ni siku 303 kabla ya mwisho wa mwaka, Disemba 31. Mnaikumbuka Matrix? Mnakumbuka symbolism ambazo zilikuwepo kwenye Matrix? Huo mlango umeandikwa namba ngapi? Sasa hii siku ni siku ya Purim ambayo ni sikukuu ya Kiyahudi, siku ya ushindi wa Yahudi dhidi ya Persians, dhidi ya Mwajemi ambayo ndo Iran ya sasa, na ni siku ya uchafu na najis. Nadhani tu mnaletewa hisi mambo ya haki za binadamu kupitia jinsia moja, na kwa bahati mbaya kuna vyama vya kisiasa ambavyo vinapushi sana hivi vitu na viongozi wao wako mbele kabisa kupushi hivi vitu. Mnadhani tu ni haki za binadamu, kumbe mnaletewa ibada na ritual za kishetani. Narudia tena, mliofuatilia uchambuzi wangu wa Charlie Kirk, niliongelea symbolism ya namba 47 katika kofia ambazo alikuwa anazigawa na ziko pale mezani kwake. Tukio la Charlie Kirk lilitokea kama ibada la kishetani ambayo ilikuwa ni siku tatu baada ya Blood Moon, tarehe 7 mwezi wa 8 Septemba mwaka 2025. Tunaenda uzuri, hizi watu wanaenda kwa facts and logic, ila nimekuwekea marejea ukitaka kwenda kusoma zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni siku moja kabla ya 9/11, nimekwambia symbolism, na ilikuwa ni siku 33 kabla ya kuzaliwa kwake, yani birthday ya Charlie Kirk, siku ambayo ilitukia tukio ambalo limetengenezwa kama ni kifo chake. Ilikuwa ni siku ya 33, nadhani mnajua 33 degrees Freemason. Ilikuwa ni siku 35 kabla ya birthday yake. Naomba nikwambieni, kila kitu kimepangwa. New World Order, the Great Reset imefika. Wanaotumika kuileta ni Gen Z bila wao kujijua, ila kuna maagentur ambao tuliwasema kwenye barua ya Albert Pike kwenda kwa Manzini. Alisema tutaweka maagentur, maagents wetu, mawakala wetu, ili waweze kutufanyia kazi zetu. Na wapo hao ambao ndo wanaleta hii mitafaruku, ambao ndo wanatetea jinsia moja, ambao wanatetea hivi vitu, na tunawaona na wanalipwa mabilioni ya hela. New World Order imefika, mfumo wa Masihi Dajjal, mpinga Kristo, umefika. Sisi tuko busy, huyu chama fulani, huyu chama fulani.
Huyu madhehebu fulani, huyu madhehebu fulani. Wana Fuse. Kuna vitabu nimekuwekea viwili na kuomba uende ukavisome. Nimekuwekea huyu bwana, nenda kamtafute ukitaka kujua zaidi, Dimitri Legrand, na wako wengine wengi ambao wameweka hivi vitu. Kwa hivi vitu viko aina nyingi. Ukitaka taarifa nenda kwenye peji zingine. Ukitaka uchambuzi njoo Fuse by DJ Sma, Facts and Logic. Tukutane kwenye comment section. Majukumu mengine yananibana, lakini najitahidi kadri ya uwezo wangu kuzitoa hizi. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. One love. Tuombe sana Mungu atuongoze, tuombe sana Mungu atusimamie, tuombe sana baraka ya huu mwezi mtakatifu. Mungu atupe mwisho mema na atuepushe. Uzuri, vitabu vyote vitakatifu vimetufundisha jinsi ya kujikinga na hizi fitna za Masihi Dajjal. Wakristo najua nyinyi mna ibada zenu, Waislamu tumefundishwa zile aya za Suratul Kahf zile, na ukisoma Suratul Kahf Ijumaa unalindwa na hizi. Kwa hiyo tujitahidi kadri ya uwezo wetu tujilinde, ila yanaendelea nyuma ya pazia ni makubwa kuliko tunayaona. Fuse, Facts and Logic, One Love. Tukutane kwenye comment section. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.